Tamasha la mwaka huu litajumuisha nchi 9. Nchi ya kwanza ni sisi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ndio wenyeji. Kuna nchi 8 zinakuja kuungana nasi. Baadhi wameshafika na nyingine tumeambiwa zitawasili kesho. Ukiona tamasha linajumuisha nchi 9, hilo tamasha sio tu limekuwa bali pia limekuwa la kimataifa. Sisi wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo tumekuja na falsafa mpya kwamba kwa hivi sasa utamaduni, sanaa na michezo sio tu burudani, sio tu socialization, sio tu afya, lakini muhimu zaidi ni ajira, biashara na uchumi. Ukitaka kujua hilo, hebu liangalie hili tamasha. Kuna watu wamepata ajira kujenga lile jukwaa. Tumeona watu wanafanya maonyesho kule, wamepata ajira. Hapa Bagamoyo watu watafanya biashara kwa muda wa siku 5. Nyumba za kulala wageni zitajaa, mikahawa ya chakula itajaa. Ndugu zangu wa bodaboda, bajaji, taksi, daladala watasafirisha. Ndio maana tunasema utamaduni, sanaa na michezo ni ajira, biashara na uchumi. Kwa hiyo tamasha hili kwa muktadha wa falsafa ya wizara linakuja kukuza uchumi wa mji wa Bagamoyo, linakuja kutengeneza ajira kwa mji wa Bagamoyo, linakuja kuongeza biashara kwa mji wa Bagamoyo. Na ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema siku 4 hazitoshi, anatamani ziwe siku 7. Nilishangaa aliposema hivyo hamkupiga makofi. Hizo siku 7 anawaombeeni nyinyi kwamba neema hii iendelee kwa siku 7. Lakini kwa kuwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia, serikali ya awamu ya 6 ni serikali inayowajali wananchi, na ombi hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ambaye ndiyo mwakilishi wa rais katika eneo hili la Bagamoyo, na ametoa kwa niaba yenu wananchi. Mimi kama waziri mwenye dhamana natamka kwamba tamasha la mwakani litakuwa siku 7. Litakuwa siku 7 ili tutengeneze ajira zaidi. Litakuwa siku 7 ili tufanye biashara zaidi. Litakuwa siku 7 ili tujenge uchumi wetu zaidi, kwa sababu huo ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 ambayo wananchi wengi wa Tanzania walichagua kwa wingi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu kwa hivi sasa sekta hii ya utamaduni na sanaa ndiyo sekta inayoongoza kukua kwa uchumi kwa miaka 3 mfululizo. Kwa mwaka huu sekta hii imekuwa kwa asilimia 17.6 na ndiyo sekta ambayo inaongoza. Ili uchumi uweze kukua katika sekta hii, fursa kama hizi za matamasha kama haya lazima sio tu ziwepo, lakini ziwepo nyingi na kwa siku za kutosha kadiri ambavyo wenyeji wanapenda. Na wenyeji wa Bagamoyo mmesema mnataka siku 7 na sisi tumewapa siku 7.